Matayarisho ya mashindano ya mbio za nyika zenye ushindani mkali na ambazo zitatoa tuzo za shilingi milioni 7 kwa washindi yanaendelea, huku mbio hizo zikipangiwa kufanyika kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Chepsaita, kaunti ya Uasin Gishu tarehe 2 mwezi ujao. Mbio hizo zinalenga kutafuta na kukuza vipaji miongoni mwa vijana kando na kuwaelimisha wanariadha kuhusu umuhimu wa kutotumia dawa ya kututumua misuli. John Wanyama alishuhudia matayarisho hayo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Tulipofika katika uwanja huo wa Chepkemel, tuliwapata watoto wakifanya mazoezi ya kujitayarisha kwa sikukuu ya mashindano tarehe 2 mwezi wa Disemba.
Tutaleta ulimwengu hapa siku tarehe 2 mwaka huu Disemba. Ya muhimu ni kwamba tunataka kukuza talent. Hapa huhitaji kwenda shule, unahitaji kukimbia.
Hapa iko pesa. The total prize money that we are having here is almost going to 7 million.
This is a very tough course, and I think it will be an eye-opener for many people. 2 or 3 athletes that will come from here will go all the way to international level.
Msimamizi wa mbio hizo Farouk Kibet akisema mbio hizo ni za kipekee kuwahi kufanyika na ni muhimu kwa wanariadha kwani uwanja huo ni wa kipekee na tuzo za milioni 7 kwa washindi ndio pesa nyingi zaidi kuwahi kutolewa nchini. Vijana na wanariadha wakionywa kujiepusha na utumizi wa dawa za kulevya na dawa za kututumua misuli.
Juzi watoto wameandikwa jeshi. Out of 5 watoto katika sehemu hii, watoto 5 wamepatikana wako mwili yao imejaa bangi. Sasa unaona ile hasara wametupatia. Imagine mmepata nafasi 5 na mwisho mkaondolewa.
Wakazi wameombwa kujitokeza kwa wingi kwani mbali na mbio siku hiyo watapimwa na kutibiwa magonjwa mbalimbali bila malipo.
Labda tu ningawashawishi hata wale walevi, usiende kunywa pombe atukuje utibiwe, hatutapata ugonjwa wako.
Kama NHIF board member tutakuja na timu ya NHIF ili tuweze kuandikisha watu wote katika hii community.
It is very important for the community here because we are going to tap the talent, and vile tunaangalia ni kwamba Kenya inaongoza dunia kwa maneno ya riadha.
Rais William Ruto anatarajiwa kuhudhuria mbio hizo mwezi ujao. Ni mbio zitakazofanyika katika uwanja huu ambapo tunaambiwa kwamba lengo na madhumuni yake itakuwa kutafuta talanta miongoni mwa vijana na pia kuwaelimisha hatari ya madawa ya kutitimua misuli. John Wanyama, Nipashe Wikendi, kaunti ya Uasin Gishu.